A massive rice industry here and horticulture.
Na viongozi wa kanisa kutoka eneo la Rongai, Kajiado Kaskazini wameelezea kutoridhishwa na mwelekeo wa nchi katika siasa, haswa katika matukio ya hivi karibuni ya viongozi kutupiana cheche za maneno na kuonyesheana kidole cha lawama. Viongozi hao wameeleza kwamba kanisa lina jukumu kubwa katika kuhakikisha kwamba kuna amani na maelewano nchini. Aidha, viongozi hao wamelaumu nafasi ambayo kanisa limejitwika na kuegemea kwenye mirengo ya kisiasa, wakisema kwamba ni wakati mwafaka kanisa kuhakikisha kuna ukweli na haki ili kuleta amani na kukomesha matukio maovu nchini. Wamezungumza haya kwenye hafla ya kuzindua mpangilio wa kueneza Injili duniani kama njia moja ya kuhakikishia wananchi wamerekebisha mienendo yao.
Cease in getting into the politics of the world. They must join as light, not interfere. Join as light and be members of parliament, members of the Senate, members in governance who refuse any evil practices, any bribes, any stealing, because that's a curse. If we get the ecclesia into all spheres of governance, the fivefold areas, mountains of governance, the nation will be different.
It is with the ecclesia, the church, we must understand ourselves. And once we understand who we are, we'll understand the vision and the mission of the church. And I want to say, because this movement is global, what we want to say is the church number one, and then the nation of Kenya will be sorted. The solution for the things that are happening in the Kenya, the solution is with the church.